Habari za muda huu, ni kukaribishe tena katika kipindi hiki ukipendacho cha Tunatekeleza. Kipindi ambacho katika wakati huu tuko katika ungwe ya taasisi za umma, mashirika ya umma vile vile, na tunazungumza na watendaji mbalimbali, lakini kubwa zaidi tunazungumza na wakuu wa taasisi hizo. Na hii leo basi tuko katika Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambapo tupo Dar es Salaam, lakini vile vile tumezunguka katika maeneo mbalimbali kuona shughuli ambazo baraza hili ambalo limepewa dhamana ya kuwawezesha wananchi kiuchumi wanatekelezaje majukumu yao. Je, wanawafikia wananchi? Na kama wanafikia basi wanawafikia kwa kiasi gani au kwa kiwango gani? Tuko na katibu mtendaji wa baraza Bengi Issa, na ndio tutakuwa naye, tutazungumza mawili matatu kutokana na yale ambayo tumeyaona kule ambako tumepita, lakini vile vile mengine na mipango yao hasa katika jukumu hilo kubwa ambalo wamepewa. Naitwa Eshe Muhidin, kwa niaba ya timu nzima ya TBC nasema karibu tutekeleze sote. Karibu sana.
Asante.
Tuanze kwa yule ambaye pengine ndio mara yake ya kwanza kusikia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Hebu tuambie kwa muktasari, nini majukumu yenu, mlianza lini, kwa muktasari tu.
Asante. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Ilianza mwaka 2004 baada ya kutengenezwa sheria ya uwezeshaji. Na baraza lilianzishwa makusudi kusimamia utekelezaji wa sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo pia ilianzishwa mwaka huo 2004. Majukumu makubwa ya baraza kama nilivyosema ni usimamizi wa sera, lakini tunafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na utekelezaji wa sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi unafanyika kwa kushirikisha sekta binafsi na sekta ya umma. Na sisi kama baraza jukumu letu kubwa kwanza ni kutengeneza mikakati ya utekelezaji, miongozo ya utekelezaji na kufuatilia utekelezaji wa hiyo sera, kwamba sera hii ya uwezeshaji wananchi kiuchumi inaleta mafanikio kwa Watanzania au la. Kwa hiyo hizo ndo kazi zetu kubwa.
Sawa. Kwa kuwa nyinyi ndio mnasimamia sera na kuangalia jinsi gani ambavyo hili linaweza likatekelezwa kwa kushirikiana pia unasema na sekta binafsi. Tumeona katika miaka hivi karibuni kumekuwa kuna wimbi kubwa la vyama vya kuweka na kukopa ambavyo maarufu kwa jina la SACCOS, lakini pia kuna vikoba na vitu kama hivyo ambavyo lengo inaonekana lilikuwa zuri, lakini kuna wakati kuna watu wanatapeliwa fedha zao, watu kuna malalamiko mengi niseme kwa ufupi. Sasa hili nyinyi mnalitizamaje? Kwa sababu bado vyama vya kuweka na kukopa vinaendelea, vikoba vinaendelea, lakini na huu utapeli unaoendelea.
Asante. Ni kwamba katika sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, katika nguzo kubwa kabisa ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ni kujiwekea akiba. Na imesisitizwa sana kwenye sera ile, na sisi tumefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba vikundi, vyama vya ushirika vinaanzishwa hapa nchini. Sasa hivi tuna takriban vyama vya ushirika 10,600 katika sekta mbalimbali, na vikundi vilivyopo hapa nchini ambavyo vinaendesha shughuli zake vinafikia vikundi 200,000 ambavyo vina involve kama Watanzania milioni 5. Kwa hiyo ni watu wengi kwa kweli wanashughulika na hizo shughuli, na fedha zilizowekwa kule ndani ni zaidi ya trilioni 2.5. Na unachokisema ni kweli kwamba kumekuwa na utapeli katika vikundi, hasa wale wanaosimamia vile vikundi. Na ndio maana sasa hivi serikali imekuja na sheria ya huduma ndogo za fedha. Kwa sasa hivi bunge lililopita sheria hii imepitishwa. Na serikali imejipa majukumu katika kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri katika sekta hii ili Watanzania wasiendelee kuonewa na kunyang'anywa pesa zao na kuibiwa. Kwa hiyo Benki Kuu itasimamia kuregulate vikundi vyote. Yaani mtu yeyote ambaye anadili na mambo ya fedha atasimamiwa kwenye sekta ya fedha kupitia Wizara ya Fedha, lakini Benki Kuu ndio atakuwa anafanya ule usimamizi na udhibiti. Lakini tumepeana majukumu mle ndani. Jukumu la TAMISEMI kwa mfano, TAMISEMI kwa sababu vikundi hivi viko kwenye halmashauri. Kwa TAMISEMI wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanavisajili, na pia Benki Kuu itadelegate madaraka yake kwenye halmashauri kuhakikisha kwamba inasaidia kuvisimamia katika mambo ya hapa na pale. Sisi kazi yetu kubwa kama baraza ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhamasisha Na vile vile kuangalia tunawawekea mazingira mazuri ya kuwezeshwa kama vikundi ili viwe na ujuzi unaotakiwa, viwe na miongozo inayotakiwa na kadhalika. Kwa kiasi kikubwa vikundi hivi vimewainua sana wananchi. Matatizo yapo, lakini matatizo ni madogo ukilinganisha na mafanikio. Na kuanzishwa kwa sheria hii tuna uhakika kabisa wananchi wengi sasa hawataweza kutapeliwa. Katika majukumu ambayo tumepewa sisi baraza pia ni kuhakikisha tunaangalia haki za wananchi ambao wanaingia kwenye hivi vikundi. Kwa hiyo ni jambo zuri tu kwa kweli. Ni sekta ambayo sasa hivi tuna uzoefu nao, tuseme imeanza tangu mwaka 2000 hapa Tanzania na imekuwa kwa kiasi kikubwa, na hasa imehusisha wanawake wengi sana, kwa sababu katika vikundi vyote wanawake zaidi ya asilimia 80 ni wanawake, na wanawake wengi wamejikwamua kiuchumi kwa kuingia kwenye vile vikundi. Sasa hivi kinachofurahisha zaidi, hata wanaume wameingia. Sasa hivi tuna vikundi vya kuweka akiba hivyo vya kwenye ngazi ya jamii, tuna vikundi vya bodaboda, tuna vikundi vya bajaji, tuna vikundi vya wapishi, na unakuta mle ndani kuna wanaume wengi tu, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu tunataka maendeleo ya watu wote, hatutaki maendeleo ya jinsia moja, kwa sababu wanawake wakiendelea pia zaidi, wanaume wakaachwa nyuma, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio na hiyo ndio mipango ya serikali katika sekta hii ya huduma ndogo za fedha.
Tukiangalia kuanzia katika ngazi ya chini, tuseme ngazi ya serikali za mitaa, kuna hii asilimia 10 ambayo inatakiwa kutengwa kwa ajili ya vijana pamoja na wanawake, lakini sasa hivi pia kuna asilimia 2 ambayo inatakiwa kutengwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sasa hili ni jambo ambalo kinadharia au tuseme kiuhalisia limekuwa likionekana kama kutotekelezeka kwa asilimia ambayo inatakiwa kutekelezwa. Hebu tuambie nyinyi mnahusikaje, kwa sababu ule ni mpango mwingine wa kuwawezesha wananchi kiuchumi. Mnafanyaje kazi pamoja na halmashauri katika hilo?
Sisi baraza katika usimamizi wa sera, nguzo mojawapo ya sera ni kuhakikisha watu wanawezeshwa kimitaji. Kwa hiyo sisi tunasimamia mifuko yote, maanake ile ni mifuko ambayo imeanzishwa. Kwa hiyo kuna mfuko wa wanawake, kuna mfuko wa vijana na kuna mfuko wa walemavu. Kwa hiyo katika mifuko, serikali kwa ujumla ina mifuko mingi sana, ina jumla ya mifuko 45 ambayo imejikita katika maeneo tofauti tofauti, mifuko ambayo inatoa mikopo moja kwa moja, mifuko ambayo inatoa ruzuku, mifuko kama ya TASAF kwa mfano, mifuko ambayo inatoa dhamana kwa kupitia kwenye mabenki, mifuko ambayo inaongeza ukwasi wa fedha kwenye benki, kwenye sekta ambazo zinaonekana mabenki mengi hayapendi kuzikopesha, sekta kama za kilimo, sekta za nyumba na kadhalika. Na kuna mifuko ambayo inasaidia kwenye programs maalum. Sio mifuko as such, unaweza kusema ni program kama ya Mkurabita ambayo kazi yake ni kurasimisha mali na kurasimisha vitu ambavyo mtu anavyo ili kumsaidia kumuinua kiuchumi. Sasa hii mifuko miwili ambayo sasa hivi tunaanzisha watatu wa walemavu ambayo iko kwenye halmashauri ni jukumu letu kabisa. Jukumu letu sisi ni nini? Sisi kwanza ni kuhakikisha kwamba utekelezaji unafanyika. Kwa hiyo sisi tuna vikao na hii mifuko yote. Tunakutana nao mara mbili kwa mwaka na wanatuletea taarifa kila baada ya miezi 6 ya utekelezaji wao.
Lakini unadhani ni kwa nini watu wanasema kwamba utekelezaji wake umekuwa mgumu?
Utekelezaji umekuwa mgumu kwa sababu kulikuwa hakuna mwongozo. Kwanza utakumbuka kwamba hii mifuko ilianzishwa bila sheria. Ilianzishwa tu kwa tamko labda la serikali au hivi. Sasa hivi imetengenezwa sheria. Na sisi sasa hivi kazi yetu kubwa tunafanya kama baraza ni kuhakikisha hiyo mifuko miwili mitatu tuseme na walemavu inatengenezewa mwongozo mzuri wa kiserikali wa jinsi ya kutekeleza. Kwa hiyo unakuta baadhi ya halmashauri wamekuwa wanashindwa kwamba mikopo watampa nani. Kwa hiyo wakienda kule kwenye jamii wakikuta kama kuna kikundi cha wamama wanaishi na virusi vya ukimwi, hao ndio wanaopewa. Lakini sasa hivi tutatengeneza mwongozo na tunajua kwamba tuna vikundi, na nimesema kwamba kwenye sera ya huduma ndogo za fedha tumepeleka hilo jukumu kwenye halmashauri. Mifuko yote ile inatakiwa itoe mikopo kwenye vikundi, na kama vile vikundi vyote vitajulikana kwenye halmashauri, na uzuri sisi kama baraza tunawaratibu katika kila ngazi, tunawaratibu kwenye mkoa, tunawaratibu kwenye wilaya, ambao wanaitwa waratibu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, na wale wengi wao waliopo kwenye halmashauri ni maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunategemea kwamba wao ndio watasajili vile vikundi, na wao ndio watasimamia utekelezaji wa hii mifuko, na wamepatiwa mafunzo, wamepatiwa hadidu za rejea ambazo zinawasaidia Kuwaongoza katika shughuli zao. Kwa hiyo ni kweli kumekuwa na changamoto kiasi kipindi kilichopita, lakini tunajipanga vizuri zaidi ili kusudi watu waweze kweli kufaidika na hizi fedha.
Sheria umesema tayari imetungwa tayari na imeanza kutekelezwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tuambie sheria inasemaje kuhusu wale ambao watakwenda kinyume na matakwa ya sheria? Hususan tumeona kwenye TASAF kulikuwa kuna watu wanafanya ubadhirifu wa fedha kwenye hiyo mifuko uliosema ya halmashauri, vile vile kumekuwa kuna ubadhirifu wa fedha. Sheria imetoa meno gani kuhakikisha kwamba haya hayafanyiki?
Ya, sheria imetamka wazi. Kwanza sheria imeondoa riba. Imeondoa riba kwamba mikopo watakaopewa watapewa huru, wataenda kufanyia shughuli zao, watarejesha. Hii ni kumpa nafuu mwananchi. Lakini kwa mwananchi ambaye atashindwa kurejesha, kwa sababu ile mifuko tunataka iwe ya mzunguko, na ambaye atashindwa kurejesha, ukumbuke kwamba hivi ni vikundi ambavyo vinasajiliwa kwenye halmashauri. Kwanza kabisa kile kikundi kitaondolewa usajili. Lakini pili, kuna hatua zimeandikwa mle ndani ya sheria ambazo zinachukuliwa, ikiwemo kuhakikisha kwamba yule mtu ana kwa sababu dhamana wakati anachukua yule mkopo, dhamana inakuwa ni wanakikundi. Kwa hiyo wanakikundi ni lazima wahakikishe kama kuna mmoja ambaye anawakwamisha, anawasaidia kurudisha zile fedha. Kwa hiyo sheria imeeleza vizuri na utaratibu wa kutumia jamii kuhakikisha kwamba mnafaidika kwenye zile fedha nyinyi wote kwa ujumla wenu.
Baraza limeanza 2004 rasmi, ni takriban miaka 15 sasa tangu lianzishwe.
Ndio.
Hebu tuambie ni miradi gani ambayo mkikaa mnajivunia?
Yeah. Katika miradi ambayo tunafanya sisi, tunafanya sana miradi ya vijana, vijana na ujasiriamali. Na kwanza nikianza na ujasiriamali, ujasiriamali wenyewe ni jambo ambalo tumelichukua kwa uzito wake kwamba ni tasnia ambayo inatengeneza ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo tumeitengenezea mkakati wa utekelezaji, na mkakati wenyewe umejikita kwenye maeneo ambayo yameonekana ni ya mapungufu katika wajasiriamali wa Kitanzania. Masuala kama ya ujuzi, masuala kama ya ushirikiano, masuala ya mitaji na kadhalika. Lakini vile vile hizi program tumezielekeza kwa watu kama vijana zaidi, kwa sababu vijana wengi ndio ambao wanahitaji ajira na ajira sasa hivi zimekuwa ni chache. Kwa hiyo tuna program kwa mfano ambayo inawatoa vijana wanaotoka vyuo vikuu kuwaingiza kwenye biashara, ambayo tunaita Young Graduate Program, ambayo programu ile inawasaidia vijana hata kama ni daktari, hata kama ni mhandisi, afikirie tofauti, anaweza kafikiria biashara yoyote. Kwa hiyo lile wazo lake la biashara tunalikuza na tunampeleka mpaka mahali ambapo ataanzisha biashara. Tunamweka, tunamwattach na mfanyabiashara mwenye uzoefu ili kusudi akae naye kumlea, kumpa mawazo, kumshauri na kadhalika. Lakini vile vile tunampa mtaji wa kuanzia. Kwa hiyo ni program mojawapo, lakini programs nyingine ya vijana iko kwenye inatekelezwa kwa kupitia asasi ya kiraia ambayo yenyewe inaitwa Kijana Jiajiri. Ni program ambayo inalenga vijana ambao hawakwenda shule na wanatoka kwenye familia za kimaskini. Kwa hiyo pia na wao wanapatiwa mafunzo ya ujasiriamali, wanawekwa kwenye programu ya malezi kwa wafanyabiashara wenye uzoefu na kupatiwa mitaji. Lakini vile vile tuna program za wanawake, kuwajengea uwezo wanawake, kwa sababu wanawake ni kundi muhimu sana. Tunaona kwenye jamii kwamba mwanamke akiwezeshwa inasaidia. Kwa hiyo wanawake kwa kupitia association zao tunafanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba kwanza wanaweza kufahamu fursa za mitaji, wanajengewa uwezo kwenye maeneo mbalimbali na kadhalika. Kitu kingine ambacho tunafanya kwenye ujasiriamali ni kwamba katika ujasiriamali kuna watu ambao wanawasaidia wafanyabiashara ili biashara zao zikue, ambao wanaitwa BDS. BDS ni Business Development Service Provider. Wanatoa huduma za ushauri kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa. Sasa tulichofanya sisi ni kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kanzi data ya wao ma BDS wote. Na vile vile tunatengeneza mtaala au kitabu ambacho kitasaidia kama BDS anaenda kufanya kazi na mama ntilie, ni vitu gani anatakiwa amfundishe. Kama anaenda kufanya kazi na kampuni ya katikati hapa, ni vitu gani anatakiwa. Kwa hiyo tumetengeneza kama kiongozi cha mafunzo kuwasaidia wale ambao wanatoa hizi huduma za ushauri ili biashara ziweze kufanyika kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tumeyafanya, lakini vile vile kuna program ya local content. Program ya local content inajielekeza kwenye uwekezaji ambao unakuja kufanyika hapa nchini. Kwa uwekezaji wowote na miradi yote mikubwa ya serikali, tunataka sisi tuone Watanzania wanashiriki. Na kwenye programu hii tunachokizingatia au tunachokisisitiza ni kwamba kila mradi unaotekelezwa hapa nchini, Ajira iende kwa Watanzania kwa asilimia zaidi ya 80. Na vile vile si ajira tu, na kazi zile ambazo ni za ujuzi wapewe Watanzania, na kazi ambazo ni za ujuzi wa juu basi waandaliwe Watanzania ambao watafundishwa hapo katikati ili kusudi waweze kurithi.
Na hilo limetekelezwa kwa kiwango gani? Kwa sababu ni changamoto pia kuhakikisha kwamba asilimia 80 inakwenda kwa Watanzania kwa ajira.
Ni changamoto inafikiwa. Limetekelezwa kwa sababu kwenye miradi yote mikubwa ya serikali, kwa mfano sasa hivi ukianza na mradi kama wa ujenzi wa reli ya kisasa, mradi ule umezingatia kwa sababu tumesisitiza tangu kwenye mkataba na utekelezaji umefanyika vizuri. Katika mradi ule wa asilimia 96 ya wafanyakazi ni Watanzania na wengine ni wageni kama asilimia 4, lakini kwa kweli Watanzania wamechukua ajira kwa kiasi kikubwa hata kwenye ngazi ya maeneo ambayo yanahitaji watu wenye ujuzi. Lakini vile vile makampuni ambayo ya Kitanzania yamepewa fursa ya kufanya kazi kwenye mradi wa ujenzi wa reli. Wanauza vifaa mbalimbali ambavyo vyote vinapatikana Tanzania vinauzwa kwenye ule mradi. Vitu kama sementi na vifaa vingine ambavyo vinapatikana hapa Tanzania vimeuzwa kwenye mradi. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba tunachangamsha uchumi wetu. Mradi mwingine ni huu wa bomba la mafuta ambalo linatoka Uganda kwenda Tanga. Katika mradi ule sasa hivi bado tuko kwenye majadiliano na kati yetu sisi na serikali ya Uganda na mkandarasi. Lakini katika kazi za awali Watanzania tumepata zaidi ya asilimia 70 kazi za kutengeneza njia ile Mkuza ambapo bomba litapita. Lakini vile vile Watanzania ambao wameajiriwa kwenye ule mradi ni kama 200. Katika wafanyakazi wote ambao wamelengwa kwenye mradi si zaidi ya 250, lakini 200 ni Watanzania. Kwa hiyo tumepata nafasi nzuri na tunashukuru kwamba wakandarasi wanatusikiliza. Kwenye mradi ule wa bomba la mafuta tulisema kwamba lazima tuwe na kanzidata ya wafanyabiashara wa Kitanzania na watu wamejiandikisha. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na EWURA ambaye EWURA ndio msimamizi wa mradi ule. Kwa hiyo wafanyabiashara wamejiandikisha, japo hatujapata wengi sana, bado tunawahimiza wajiandikisha. Tuna wafanyabiashara kama makampuni kama 275. Lakini vile vile Watanzania ambao wamejitokeza kujiandikisha kwenye kanzidata ya ofisi ya Waziri Mkuu idara ya kazi ni Watanzania 16,700 ambao wengi kwa zaidi ya asilimia 70 ni wakandarasi, ni wahandisi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tumejipanga na hiyo kanzidata ya watumishi ambao wanataka kuajiriwa kwenye mradi huu tumempa tayari mkandarasi ili aifanyie uchambuzi na kuona kwamba jinsi gani tumejipanga wakati tutakaposaini mkataba wa kuanza utekelezaji wa mradi tujue ni Watanzania wanachukuliwa kwa kiasi gani. Lakini kwenye local content vile vile kuna mabadiliko ya sheria ambayo imesaidia sana utekelezaji. Sheria ya madini kwa mfano na sheria ya bima ambazo zote zimependelea Watanzania ili kusudi waweze kushiriki zaidi. Na sisi tunaona mafanikio makubwa sana. Migodi yote sasa hivi imeajiri wafanyakazi, ukilinganisha mara ya mwisho na sasa kuna ongezeko la zaidi ya asilimia 50 ya Watanzania ambao wameingia kwenye nafasi mbalimbali.
Sawa, wakati mnawapigania Watanzania ili wapate kupata hizo ajira, kuingia kwenye soko la ushindani katika ajira, mnawaandaje Watanzania kuhakikisha kwamba wanapopata hizo nafasi wanazitumia na sio kuzichezea?
Ni kweli. Katika jambo ambalo tunaliangalia sisi kuna kitu tunaita soft skills. Kwa sababu mtu ambaye anaingia kwenye ajira anakuwa na hard skills, kwamba anakuwa amefundishwa shuleni kwamba wewe utakuwa mhandisi, wewe utakuwa mpishi, lakini kuna zile tunaziita ujuzi ambao hawezi kufundishwa shuleni, ile ujuzi wa kujiongeza kwamba uwe na bidii, ujue kujituma wewe mwenyewe na vitu kama vile. Hivi ni vitu ambavyo tumevitambua kwa Watanzania na tumevianzia, tuna program ndogo ndogo za mafunzo ambazo katika miradi yote ambayo nimeitaja hapo mwanzo ya ujasiriamali tunaingiza na hiyo stadi za kazi. Kwamba stadi za kazi ni mtu kujitambua mapungufu yako na kuyaadress yale mapungufu yako. Kwa hiyo tunawaandaa Watanzania na tumeanza kuona mabadiliko makubwa kwamba tumefahamu mapungufu yetu kama Watanzania ni vitu gani. Ukimlinganisha Mtanzania na Mkenya ni kitu gani ambacho kinapungua kwa Mtanzania na vitu gani tuvifanye. Kwa hiyo hizo ni program ambazo tunazifanya, lakini si kwa watumishi tu, tunaandaa kanzidata kwa ajili ya program pia ya wafanyabiashara. Kwamba wafanyabiashara wote wa Kitanzania wataingia kwenye hii kanzidata na tutawapima uwezo wao ili kusudi, kwa sababu sasa hivi kwenye sheria hizi tumesema kwamba kila kampuni inayotoka nje ni lazima ipatne na kampuni ya ndani katika kufanya kazi. Lakini haina maana kwamba kampuni za ndani zitakuwepo, zinaweza zikawepo hazina uwezo. Kwa hiyo hii kanzidata itatusaidia kwanza kuwajua wako wapi, lakini pili kuassess uwezo wao Wa kupatana na wale watu wa nje. Tunategemea kwamba tutakapoanza maanake baada ya kanzidata tutaanza mafunzo kwa kupitia vyuo vyetu ambavyo vipo tayari, kwamba wafanyabiashara waongezewe ujuzi ili kusudi waweze kama wanazalisha bidhaa, bidhaa yao ifanane na mtu na bidhaa inayozalishwa kwenye nchi zingine.
Sawa, na mitaji naamini pia mtawasaidia kukuza mitaji yao. Kuna hiki kituo cha uwezeshaji ambacho ni One Stop Center wenyewe wanakiita, kiko pale Kahama. Hebu tuambie kidogo kuhusu hiki kituo kwa sababu pia tumepata kuzungumza na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi pale Kahama, lakini na watendaji mbalimbali, wadau mbalimbali waliokuwa kwenye kituo hiki. Lakini hebu tuambie kuhusu hiki kituo kidogo kwa muhtasari tu.
Asante. Kituo ambacho kimeanzishwa Kahama kinaitwa Kituo cha Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi pale Kahama. Na kituo kile tumekianzisha kwa madhumuni ya kutoa huduma za uwezeshaji kwa wananchi. Kituo kina taasisi zaidi ya 20 ziko pale, na taasisi zilizoko pale ni zile ambazo zinatoa huduma kama vile BRELA, kuna TBS, kuna TFDA, kuna SIDO, kuna mifuko ya uwezeshaji kama vile SELF, AGITF, mfuko wa kujitegemea wa Rais, kuna mifuko ya wanawake, mfuko wa vijana, yote iko pale. Lakini kuna taasisi kama vile NSSF, NHIF, TRA na mabenki, na vile vile kuna Mkurabita. Katika kile kituo, nia yetu sisi ni kwamba huduma kubwa zitakazotolewa pale, ya kwanza ni kurasimisha biashara. Kwamba mtu kama unataka kurasimisha biashara, ukiingia pale unaweza ukauliza narasimisha biashara yangu namna gani. Kwa hiyo pamoja na kurasimisha, kuna mafunzo yanatolewa pale, mafunzo kwa ujuzi tu, lakini vile vile mafunzo ya kiufundi na teknolojia. Kama kuna teknolojia mpya, ndio maana kuna watu kama SIDO pia wako pale. Lakini vile vile huduma za hifadhi ya jamii, ndio maana kuna NHIF na NSSF na huduma za mitaji. Kwa hiyo hizo ndio huduma kubwa zinazotolewa pale. Na nia ya kuanzisha kituo kama kile ni kumwezesha Mtanzania aweze kujifunza na kuendeleza biashara yake au shughuli zake, hata kama ni mkulima, ajue kwamba nikiingia kwenye kile kituo, nikitaka mkopo wa kilimo, nikitaka trekta, nikitaka pembejeo, naingia pale nashauriwa jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo vituo kama hivi vitaanzishwa nchi nzima. Na kituo kile tumekitengenezea tayari mwongozo na tunakifuatilia kwa karibu. Tangu kianzishwe kile kituo kinapokea wageni takriban 100 kwa siku. Kwa hiyo watu wamehamasika na wanakwenda. Lakini tunategemea sasa tukimaliza huo mwongozo tutatoa maelekezo kwa mikoa yote kuanzisha vituo kama vile.
Kwa hiyo mikoa yote.
Mikoa yote itaanzisha vituo kama vile. Kwa sababu nia hapa ni kupeleka huduma hizi ambazo zinatolewa na taasisi mbalimbali za serikali karibu na wananchi. Na wananchi wakifika kwenye kile kituo anatembea tu, anaweza kauliza maswali akapata majibu yake yote hapo. Na kwa sababu kuna baadhi ya taasisi kwa mfano za serikali ambazo zimeshindwa kufungua matawi mikoani kama TanTrade. TanTrade ni taasisi ambayo inatoa taarifa za masoko, lakini kwenye kituo cha Kahama ipo. Kwa hiyo tutatumia fursa ile TanTrade iweze kutoa taarifa za masoko kwa wakulima na wafanyabiashara mbalimbali ambao wako kwenye eneo lile. Kwa hiyo hivi vituo vitakapoanza kwa kweli, na tunategemea katika mwaka huu wa 2019 kufikia mwishoni viwe vimeanza nchi nzima.
Sawa. Hebu basi tuende Kahama sasa hivi katika kituo hicho cha uwezeshaji wananchi kiuchumi, tupate kusikia kwanza viongozi wa wilaya hiyo, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wanazungumziaje hicho kituo, lakini wadau mbalimbali kama ambavyo wametajwa na katibu mtendaji wanakizungumziaje kituo hicho.
Hii kituo kilizinduliwa mwezi wa 11 tarehe 18 na kilizinduliwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya sera, bunge, vijana, kazi, ajira na watu wenye ulemavu. Lakini niseme kituo chetu cha uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, muasisi wake kwa kweli ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Kassim Majaliwa, alipotembelea wilaya yetu mwezi wa 7, na nafikiri alivutiwa sana na jitihada ambazo tumekuwa nazo katika mikakati ya kukuza uchumi wa wilaya yetu, na akaona kwamba ingekuwa vyema vile vile kituo hiki kikawepo hapa ili tuweze kukitumia kwa ajili ya kuzidi kuboresha ile mikakati na yale makusudio yetu ambayo tulikuwa nayo katika kukuza uchumi wa wilaya yetu. Labda niseme tu kwamba wilaya yetu ni kubwa, Yenye kilomita za mraba karibu 8477, lakini katika kiuchumi kwa kweli ina uchumi mchanganyiko, kwa maana ni wilaya ambayo uchumi wake unategemea sana kilimo, unategemea ufugaji na unategemea madini. Na katika mazingira haya basi kuna fursa nyingi za wananchi kujiendeleza kiuchumi, na katika hali hiyo ikaonekana basi katika mkakati na jitihada za nchi yetu za kukuza uchumi wa viwanda ni vizuri basi tukaona kwamba namna gani ya kutumia rasilimali hizi tulizo nazo zinazotokana na kilimo, zinazotokana na madini, zinazotokana na ufugaji, basi ziweze kuchakatwa na kuongezewa thamani kwa ajili ya kuwa zenye kipato kikubwa zaidi kwa wananchi na kukuza uchumi wa nchi yetu. Hiki kituo ambacho kipo hapa na ambacho kimezinduliwa Novemba ni kituo ambacho labda pengine ningetaka nieleze kwa lugha iliyo rahisi, kwa sababu wakati mwingine vituo kama hivi vinapoelezwa kwa lugha iliyo ngumu pengine vinakuwa haviwafikii walengwa. Mimi ningependa niseme kwamba ni kituo ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuwawezesha wananchi na hasa wajasiriamali kupata huduma zote za pamoja zinazomwezesha mwananchi kutekeleza majukumu yake au kutekeleza ile azma yake ya kuanzisha miradi. Na tunaposema hivyo tunasemaje? Tunasema kwamba moja ya shughuli hizi za ujasiriamali au uendeshaji wa viwanda na hasa viwanda vidogo na viwanda vya kati huwa vina michakato yake, na mara nyingi watu wamekuwa au wananchi huwa wanapata usumbufu ambao pengine huwafanya wakate tamaa, na sisi tukaona ni vizuri kuwarahisishia shughuli zao. Kile kituo ambacho nafikiri mtakuwa mmeshakitembelea kina taasisi mbalimbali ambazo zinamwezesha mwananchi katika eneo moja anapofika anapata huduma zote. Pale kwenye kile kituo kwa mfano, kwanza kina yule kina wawakilishi pale wa baraza la uwezeshaji ambao mwananchi anapofika pale anapata maelezo kuhusu kile kituo. Kwamba tuchukue kwa mfano ni mjasiriamali. Mjasiriamali anapofika pale atapata taasisi zitakazomweleza kuhusu uzalishaji wake, na vile vile atapata maelezo yatakayomwezesha labda kupata vitendea kazi pale vituo. Taasisi zile ziko kama 24 hivi, na tuseme zimeshaanza kufanya kazi karibu zote. Pale utakuta SIDO wako pale, VETA wako pale, Mkurabita wako pale, Mfuko Rahisi wako kusaidia wananchi wako pale, mfuko wa pembejeo, TRA, wale wote wako pale. Na kwa mtu anapofika pale atapata kile ambacho anakitaka. Amefika mtu pale pengine anataka afahamu namna ya kupata mashine za kuchakata labda mazao au mashine za kutengeneza aina fulani yote ya product. Akienda SIDO atapata uelewa. Pengine anataka kutengeneza kitu fulani, anataka kutengeneza sabuni, anataka kujiingiza katika utengenezaji wa juisi, anataka kujiingiza katika uchakataji wa mpunga, anataka uzalishaji wa unga wa mahindi na kadhalika. Akifika pale, akiingia SIDO pale, ataelezwa juu ya swala la mashine ambazo labda zinamwezesha kufanya shughuli hizo na namna gani aanzishe mradi wake huo, basi anaweza kupata maelezo. Akitoka pale anataka kujua taratibu zinazohusiana na masuala mazima ya uanzishaji wa hiyo biashara, watu wa TRA wako pale na watu wa TCCIA wako pale. Anataka pengine kujua ni wapi anapoweza kupata mkopo, basi wale ule mfuko wa uwezeshaji wa rais pale, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi uko pale. Lakini ziko vile vile na taasisi zinazotoa mikopo zitamwezesha kumwelewesha. Lakini akizalisha mali zake pale, basi wako watu wa TBS pale wanaweza kumueleza namna gani anaweza akapima au namna gani anaweza akatengeneza bidhaa zake zilizo katika kiwango, na zikifikia kiwango kile zitathibitishwa. Na akitaka masoko pale, ziko taasisi zinazohusika na masoko pale ambazo zinaweza kumuelewesha kwamba ni wapi anaweza kupata masoko. Hata wakati anapotaka kuzalisha anaweza akaanza kupata ushauri kwamba bana, zao hili unalotaka kulizalisha pengine halina soko na kadhalika. Vile vile akitoka pale anataka mikopo, tumesema kwamba kuna taasisi pale, miongoni mwazo ni benki NBC pale, atapata maelezo kwamba anaweza akafanyaje kupata hivyo. Wako wenzetu wa VETA pale ambao nao wanajihusisha hasa na masuala ya kutoa mafunzo ya ufundi, lakini licha ya ufundi kuongezea bidhaa mbalimbali thamani.
Kwa mfano sasa hivi wale wamejihusisha, na sasa hivi tuko katika mpango wa kuhakikisha kuanzia Februari wataanza kutoa mafunzo ya kuongezea thamani madini yetu, badala ya kuanza kuuza madini yetu katika mazingira ambayo yako ghafi. Basi tunategemea tukusanye madini yetu, tukusanye dhahabu inayopatikana hapa, na tuweze kujua wale wananchi na hasa wale wachimbaji wadogo wadogo wajue namna ya kuongezea thamani. Kama basi tunatengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na dhahabu, basi dhahabu hiyo itumike hapa hapa, tuwe na mashine hapa hapa, tutengeneze vile vitu au zile products zinazotokana na dhahabu badala ya kwenda kuwauzia wenzetu, kuwauzia watu wa nje. Na nafikiri kabisa wito wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao amekuwa akisisitiza sana juu ya swala la dhahabu. Hapa Kahama ni miongoni mwa maeneo ambayo yanapatikana dhahabu. Ukiondoa migodi mikubwa hii ya Buzwagi na Bulyanhulu, lakini kuna karibu migodi karibu 6 ya wachimbaji wadogo wadogo ambao imerasimishwa. Na kwa katika mazingira hayo tungependa tutumie hasa migodi hii ya wachimbaji wadogo wadogo ambao wana uchangiaji mkubwa wa kiasi kikubwa cha dhahabu. Tuweze kutumia dhahabu ile ichakatwe, iongezewe thamani. Kwanza sisi kama sisi wenyewe tutatambua kiasi cha dhahabu ambazo kinazalishwa na migodi yetu midogo, kwa sababu migodi kama ile mikubwa ya Buzwagi na Bulyanhulu hatuna tatizo la kujua kiasi kinachozalishwa na namna inavyouzwa na kadhalika, lakini wachimbaji wadogo wanamiliki sehemu kubwa sana ya migodi. Tungependa tuijue, tuweze kufahamu kiasi cha dhahabu kilichozalishwa, ichakatwe ile dhahabu hapa, izalishe products ambazo zinatumika. Nafikiri kwa upande mmoja, kwanza wale wahusika watakuwa na faida kubwa, na kwa upande wa serikali tutaweza kuendelea kupata yale mapato ambayo tumetegemea tuyapate katika madini kama haya.
Naitwa Anderson David Msumba, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kahama. Nipo hapa kuanzia mwaka 2015 mwezi Septemba, lakini mara tu baada ya uchaguzi na baada ya Mheshimiwa Rais kuapishwa, alisema anataka katika miaka yake mitano anataka kuona Tanzania tukiweka mazingira ya kufikia uchumi wa kati, na katika kufanya hivyo alielekeza nguvu kwenye viwanda, na vile vile alisema yeye serikali yake itaangalia watu wa chini, ilikuwa ni people centered government. Na sisi halmashauri, kwa sababu jukumu letu la msingi ni ustawi wa wananchi wetu, kwa kuona hivyo tuliamua kutenga maeneo mahususi baada ya kuona vijana wengi sana wamesambaa mjini, ukienda hapa gereji, ukienda hapa weddings, ukienda sofa na nini. Kwa tuliamua kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya matumizi ya viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Kwa eneo la kwanza ilikuwa eneo la Zongomela ambalo lina eka 2100. Kwa tukatenga eneo la eka 500 kwanza, tukaweka miundombinu kwa maana ya maji na barabara, na serikali kuu ilituwekea umeme kama 300 hivi uliweka umeme. Baada ya eneo kuliandaa, tulipima viwanja na kwa sisi tunatoa hati, sababu baada ya kufanya utafiti vile vile hawa vijana wetu licha ya kukosa eneo, lakini vile pakuwa shida ya mtaji. Kwa sisi tuliamua kuwapa hati kama si ambayo anaweza kwenda benki ikawa ni zamani. Kwa hiyo wale wananchi wafanyabiashara wanakuwa wanalipia tu hati umiliki. Baada ya eneo kuanza, tulipata bahati ya kutembelewa na viongozi mbalimbali, naibu waziri wa kazi Mavunde alikuwa naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Kakunda, lakini baadaye alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye baada ya kuona hilo alielekeza kwamba Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi lije. Kwa mwanzo alikuja, alifanya vikao na wajasiriamali wa mkoa wote wa Shinyanga. Baada ya kuona hivyo, tukaamua kuanzisha kile kituo, kwa sababu tumewapa eneo wanafanya biashara, lakini wengi sana wana shida ya ujuzi, wengi sana wana shida ya vifaa stahiki vya kutengenezea vitu vyao, lakini vile vile hata access na mikopo. Hicho kwa ni kilio chao. Na baada ya kile kilio, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza, na hata kwenye ile mafunzo ambayo yaliongozwa na katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji, hao wananchi walisema hivyo. Kwa hiyo serikali ikaamua kuanzisha hicho kituo chetu hapa, na kweli ukienda pale watu wengi sana, watu ni wengi sana.
Na wengi wanaridhika na kituo, ingawa taasisi nyingi sana zina shida ya budget, na wengi waliahidi kuanzia hii Januari ndio wangefungua ofisi zao, lakini vijana wengi wana matumaini, na sisi tunaamini kwa kile kituo kuwepo kwake wananchi wetu watafaidika. Na ukiangalia pale sasa pale kuna watu kama 1400, 1400 wanafanya shughuli zao, na wengi wapo comfortable, wapo comfortable sana, na demand ni kubwa, demand ni kubwa. Tulianza na viwanja 1600, lakini sasa tumeongeza imefika viwanja 1300. Demand ni kubwa sana na mwitikio ni mkubwa. Ndio maana tunaona hata mji wetu kidogo wamachinga sio wengi hivyo, mji wetu kidogo umepangika, unapitika, upo free sababu watu wana maeneo yao. Lakini sio maeneo yao tu, hata bidhaa zao sasa hivi. Ile kocha ile kalia ni imetoka kule. Imetoka kule. Lakini sasa hivi aluminium wanauza mpaka Kigoma, Bukoba, Ngara, watu wanakuja kununua pale. Sasa hata wenyewe tu za comfortable kuhusu nini soko. Sasa hivi tupo kwenye hatua niseme ya pili, wenzetu wa SIDO nataka tujenge pale kituo cha kuwezesha wale vijana, lakini vile patakuwa na baadhi ya vifaa vitakuwa pale, watu watalipia kwenye kumalizia kufanya end processing ya bidhaa zao.
Naitwa Monica Nyongola, ni msimamizi wa mfuko wa pembejeo wilaya Kahama. Lengo kabisa la mfuko wa pembejeo wa taifa ni kupanua maeneo na kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na kazi mojawapo ya huu mfuko ni kutoa mikopo ya pembejeo za kilimo, mifugo na uvuvi ambayo inahusiana na ambayo inajumuisha kutoa zana za kilimo kama matrekta, pawatila, miundombinu ya kilimo kama umwagiliaji, ujengaji wa mabanda ya kuku, ng'ombe, nguruwe na mengine. Nafasi ya mfuko wa pembejeo inawawezesha wakulima kiuchumi kwa maana kwamba inawapa mikopo ya pembejeo, mfano trekta au mbolea na madawa ya kilimo na mifugo, ambayo kwa mfano watapata trekta, wataongeza uzalishaji, atapanua eneo. Mkulima kutoka kulima ekari labda 3 alizozoea kwa kutumia jembe la mkono, endapo anapata huo mkopo anaweza kulima eneo kubwa, labda let's say eka 10 au ekari 20. Kwa hiyo na tunavyomwezesha kupata pembejeo mfano mbolea na madawa, inamuongezea uzalishaji. Kwa maana hiyo kwamba akiuza mazao hayo atakuwa amekua kiuchumi na kuongeza uzalishaji. Kwa zamani ilivyokuwa mfuko wa pembejeo ulikuwa Dar es Salaam, lakini walivyohamia makao makuu Dar es Salaam, Dodoma, wakawa wamehamishia Dodoma, lakini bado pia ilikuwa ni mbali na ni vigumu kwa mnufaika kuweza kupata huduma ya mkopo wa pembejeo au huduma zozote zinazohusiana na mfuko wa pembejeo. Kwa kufunguliwa kwa kituo hiki imetuwezesha kwamba sasa hivi ni rahisi kwa kila mwananchi anapata taarifa kwamba kuna mfuko wa pembejeo, kama anahitaji mbolea au anahitaji madawa au trekta au anataka kununuliwa eneo kwa ajili ya uzalishaji au kwa ajili ya kilimo, anapata kwa urahisi.
Naitwa Bwana Edson James Mwita, ni afisa anayeshughulika na mambo ya utawala pamoja na mikopo katika ofisi ya mfuko wa Self hapa Kahama. Shughuli za Self ni utoaji wa mikopo ya jumla, kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni wholesale microfinance provider. Tunatoa mikopo ya jumla kwa taasisi. Kwanza kabisa ni taasisi zinazoshughulika na kukopesha wengine. Kwa mfano, tunatoa mikopo kwa SACCOS, tunatoa mikopo kwa kampuni zote zinazoshughulika na kutoa mikopo, yani kimaanisha microfinance companies.
NGO na taasisi yoyote ile ambayo ina shughuli ya kutoa mikopo kwa watu wengine wadogo wadogo, ikijumuisha pia na financial institution, ikimaanisha benki na taasisi zote ambazo zinadili na kutoa mikopo kwa wajasiriamali wengine. Kwa hiyo sisi kama Self kazi yetu kubwa ni kutoa mikopo mikubwa kwa taasisi ambazo zinakopesha wengi. Kituo cha Kahama kimerahisisha kwa sababu awali mfuko wa Self unafanya kazi katika kanda nne, ikimaanisha kanda ya Arusha, kanda ya kaskazini ambayo ofisi kwa Arusha, kanda ya nyanda za juu kusini ambayo ofisi yake iko Mbeya, kanda ya mashariki ambayo ofisi yake iko Dar es Salaam ambapo pia ni makao makuu, lakini pia kanda ya Nyanza, kanda ya Ziwa Victoria ambayo ofisi yake iko Mwanza. Kwa maana hiyo ilikuwa inafanya kazi hizi zote kuhudumia mikoa yote ya kanda ya Ziwa kutokea ofisi ya Mwanza. Kwa hiyo kwa hiki kituo kuwa hapa kimerahisisha, kwani mikoa ile ambayo iko karibu sana na mkoa wa Shinyanga au wilaya ya Kahama inaweza kunufaika kwa kufanyiwa au kuhudumiwa kwa haraka zaidi, tofauti na pale ambapo mtu ilikuwa atoke Mwanza labda aende mpaka Geita, aende mpaka Bukoba, labda mpaka Kigoma, au pia mpaka atoke Mwanza aje huko Shinyanga kwa ajili ya kumfanyia tathmini taasisi au kampuni au mtu anayehitaji huduma hiyo na kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo pia imepunguza ule muda wa kuhudumiwa. Anaweza pia kuhudumiwa kwa muda mfupi zaidi kulingana na hapo awali.
Naitwa Aneti Michael Masanja, ni afisa mapokezi kwenye chuo cha VETA. Niko hapa kwenye kituo chetu kipya ambacho kimefunguliwa tarehe 18 Novemba mwaka jana 2018, na tuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Chuo chetu kinahusika na utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi kwa wananchi wote ambao wanataka kwa rika zote, kwa maana kwamba hata wazee wale ambao walikuwa wana ujuzi wao lakini wanahitaji kuongeza ujuzi wanakaribishwa. Nafasi ya VETA ni kubwa katika kuwawezesha wananchi kiuchumi kama ifuatavyo. VETA inahusika na kutoa mafunzo kwa vijana au kwa watu wote ambao wanakuja kuchukua mafunzo hayo, na ni mafunzo ambayo wakipewa wanaenda wanafanya kazi na inawasaidia kupata uchumi wao au kuongeza pato lao. Kituo kimerahisisha kazi kama ifuatavyo. Badala ya kuanza kutafuta sehemu ya kutafuta sisi tutaweka wapi ofisi zetu, kituo chenyewe niseme serikali imeweka kituo hiki na ikatupa ofisi, na sisi kazi yetu ikawa ni kuwafikishia ujumbe au taarifa wananchi kwamba sisi tunapatikana Kahama sasa hivi kwenye mkoa wa Shinyanga, lakini wilaya ya Kahama hapa, ili wapate mafunzo ambayo wanahitaji kwa ufupi na kwa muda mrefu kama wanahitaji.
Mimi naitwa Mr. Kileo John Mange, nafanya kazi ya kusindika karanga. Nina mashine ndogo ya kusindika karanga na kuzalisha siagi ya karanga ambayo inaitwa peanut butter. Kituo hiki kimetufurahisha sana kuwepo hapa Kahama kwa sababu huduma tulikuwa tunazifuata Shinyanga ambayo ni karibu zaidi ya kilomita 100. Kwa hiyo unaweza ukapeleka sample kama hii Shinyanga na kugharimu zaidi ya 20,000. Lakini sasa inatusaidia. Vile vile kinatusaidia kututafutia masoko ya kuuza bidhaa zetu, na vile vile inatusaidia kutuwezesha kusindika, mafunzo ya kusindika, ushauri na vitu vingine vingi, na hasa kufikia urasimishaji kama kupata kibali cha TBS. Ushauri ninaotoa kwamba wenzangu wajasiriamali waweze kukitumia hiki kituo ili waweze kufaidika nacho, kwa sababu najua serikali imetumia gharama kubwa kukianzisha kituo hiki. Kwa hiyo ni vyema tukakitumia ili kiwe na hadhi yake kama ilivyotarajiwa na serikali husika.
Naitwa Penina Nyambabi, ni mjasiriamali, najihusisha na bidhaa za soya. Kituo hiki mimi nimekipenda kwa sababu kimetusaidia pia kutufungulia mwanga namna bora ambavyo tunaweza tukapata masoko, tukapata mikopo kupitia kituo hiki.
Ni bado muda mfupi tu ndio kwanza kimefunguliwa, lakini basi tunaona manufaa yake kama hivi ambavyo nyinyi mmekuja, mnaweza tena kutuongezea masoko, kutupatia wateja mbalimbali. Kwa hiyo tunafurahia kuwepo kwa kituo hiki.
Naam, hayo ni ya Kahama. Kama ulivyofuatilia ni kwamba zaidi ni sifa ya kituo na jinsi kilivyorahisisha kwamba unakwenda tu sehemu moja unamaliza shida zako zote, lakini kuna changamoto ambayo imetajwa, na hasa wanasema wakati mwingine unafika kwenye kituo, mtu unatafuta huduma, wanaohusika hawapo, unasubiri muda mrefu hawaji. Kwa hiyo inakuwa sasa kama ile dhana ya kwamba kimeanzishwa kituo kusaidia watu, lakini watu ndio yale yale tunasema kwamba ukipewa fursa unaitumiaje. Hili unalizungumziaje?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba hiyo changamoto ni changamoto ya kuanza, kwa sababu kituo hiki tumekianzisha ilikuwa ni kwa haraka kidogo. Ni wazo ambalo alikuja nalo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokwenda mkoa wa Shinyanga, alipoona wajasiriamali wamepewa viwanja na wameweza kujenga maeneo ya uzalishaji, akasema kwamba ni vizuri tuanzishe kituo cha uwezeshaji. Kwa hiyo na sisi tukafanya haraka, tumeanzisha kwa mwezi mmoja, tuseme alituambia kama mwezi wa 10, wa 11 tukawa tumekianzisha. Sasa unakuta taasisi nyingi hazikujipanga, pamoja na kwamba zote ziliona kwamba kituo kina manufaa, lakini wanakuwa hawakujipanga kwa kusema kwamba mfanyakazi gani atakaa pale na tutaendeshaje kile kituo na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri hizi ni changamoto za mwanzoni, kwa sababu tumejaribu tena kukaa na taasisi, kwa sababu ni kweli hata sisi tuligundua kwamba kuna baadhi ya taasisi zilikuja siku ya ufunguzi na baadaye zikaondoka. Kwa hiyo tumejaribu kukaa nao na kupanga nao mikakati ya kuhakikisha kwamba kile kituo kweli kinakuwa kiko kinatoa huduma zake kama inavyotarajiwa. Na tunategemea kwamba kwa taasisi nyingi tutakwenda vizuri, maana tumewapa hata ule ubunifu wa kusema mara nyingine hutakiwi kuajiri mtu kumweka pale kwenye kituo. Unaweza ukachukua wanafunzi ambao bado wanatafuta kazi ukamwajiri kwa muda, akawa anakaa pale anashika nafasi ile, mradi umemfundisha zile kazi za kutoa taarifa inayotakiwa.
Sawa. Turudi kwenye hili la uwezeshaji wananchi kiuchumi, na hasa tukija kwenye hizi taasisi za kifedha ambazo zimekuwa zikitoa mikopo ambayo wenyewe wanadai kwamba ni yenye masharti nafuu, lakini ukaja kuangalia masharti yenyewe pamoja na riba wanazotoza hao ambao wanadaiwa kuwasaidia hazielezeki. Sasa hili manake ni soko huria, lakini hili mnalitizama kwa jicho gani?
Ni kweli tumekuwa tunazungumza kwa muda mrefu kuhusu riba ambazo zinachajiwa na taasisi za fedha. Lakini kwa upande mwingine taasisi za fedha zinaendesha zile shughuli kwa fedha za watu wengine. Fedha zangu mimi na za kwako wewe ndio zinatakiwa waziendeshe na waweze kukopesha watu wengine. Na kinachowasibu pale mara nyingi ni sheria na taratibu ambazo zimewekwa na Benki Kuu ya Tanzania, ndio maana zinawafanya wawe pale, kwamba huwezi kukopesha pesa ya mtu mwingine kwa mtu mwingine ambaye labda ana riski level yake iko juu. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika sasa hivi ambacho tunashukuru sana ni kwamba serikali kwa kupitia BOT imekuwa inaendelea kuregulate ile riba. Ile riba sasa hivi inashuka. Riba ambayo ina riba kiongozi ya Benki Kuu imeshuka sana. Kwa hiyo na riba ambayo iko kwenye soko lazima na yenyewe itashuka tu. Kwa hiyo tuseme kwamba ni swala la muda, tunavyokwenda taratibu riba zitashuka kwa ujumla kwenye taasisi zote za fedha.
Sawa, kabla hatujamaliza mazungumzo yetu, hebu tupate basi maoni mengine kutoka kwa walionufaika na program au tuseme miradi ambayo inasimamiwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi.
Naitwa Eva Idi, ni mhitimu wa Chuo Kikuu Sokoine University mwaka jana. Nimesoma sayansi ya wanyama, Bachelor of Animal Science. Mimi ni mshindi wa kwanza katika mashindano yaliyofanyika mwaka jana ya Baraza la Uwezeshaji, ambayo ilikuwa inahusisha vijana wajasiriamali kutoa mawazo yao kwa wahitimu wa vyuo vikuu. Nikawa mshindi wa kwanza katika biashara yangu ya ufugaji mbuzi wa nyama aina ya Boer goat. Kwa sasa nina mbuzi 200 majike ambao nimenunua 100 nilikuwa nao kabla, 100 nimenunua sasa hivi baada ya kuwezeshwa na Baraza la Uwezeshaji baada ya kushinda shindano hilo. Yes, kwa hiyo Malengo yangu makuu ni kuja kuanzisha kampuni kubwa ya nyama au kiwanda cha nyama hapa Tanzania kikubwa ambacho kitatengeneza nyama ambayo ni bora, quality meat, ambayo itaweza kuuzika hata nje ya nchi au duniani kwa ujumla. Na kwa sasa nipo nahusika na ujenzi wa mabanda ya mbuzi kama banda hili la mbuzi ambayo itaweza kuaccommodate mbuzi zaidi ya 400. Banda hili lina ukubwa wa kuaccommodate mbuzi zaidi ya 400. Na lengo langu kubwa ni kuongeza mbuzi ndani ya mwaka huu kufika mbuzi 500 kwa kuanzisha biashara yangu hii kwa kubwa, kuitanua biashara yangu. Ndio, na malengo yangu kama nilivyosema ni kuanzisha kiwanda kikubwa hapo mwaka 2025 niweze kuwa na kiwanda kikubwa sana cha nyama ya mbuzi tu. Kwa maana tukiangalia Tanzania kwetu hapa nyama za mbuzi zinauzwa locally tu, hamna ile special sehemu inauzwa nyama ya mbuzi ambayo ni quality meat. Tunachinja tu locally.
Jina langu naitwa Mr. George Buchafwe, ni mbunifu na ni mkurugenzi wa kampuni ya Star Natural Product. Na ubunifu wangu nilijikita kwa ajili ya kusamanisha zao la mchikichi. Na kama unavyojua kipindi cha miaka ya nyuma zao la mchikichi alikuwa na thamani. Lakini mimi niliweza kubuni mashine hizi ili ziweze kutengeneza bidhaa inayotumia mafuta ya mchikichi kama malighafi. Na tumeweza kufanya kama ambavyo tumeweza kuona hizi sabuni, tumeweza kutengeneza mashine hizi ambazo tumezibuni, na 2011 tulipata tuzo kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya ubunifu wa hizi mashine. Lakini tunashukuru kwamba baada ya kuendelea na mfumo wa utengenezaji wa hizi mashine na kuwafundisha pia na watu wengine kuendelea kuzalisha sabuni, tulipata ufadhili kutoka Baraza la Uwezeshaji. Na baraza waliona upo muhimu kwa sababu wanasimamia sera na dira ya maendeleo ya 2025 ya kwamba tunapofika muda huo Watanzania tuweze kuwa wazalishaji wa bidhaa za kwetu kwa asilimia ikiwezekana 100. Na tukaona kwamba kwa sababu wao kama wasimamizi wa sera, na sera yetu iliyopo ni kwamba ni viwanda, na Mheshimiwa Rais ambaye ni jemedali wetu na ni mbunifu namba moja, yeye anafahamu kabisa kwamba nchi yoyote bila kuwa na uzalishaji wa ndani unaoweza kutosheleza bidhaa za ndani na kuweza kufanya pesa zake zibaki ndani, nchi haiwezi kujitegemea. Na kwa maana hiyo baraza liweza kama mbunifu likaweza kunipa udhamini, nikaweza kuendelea kutengeneza mashine kwa wingi na hatimaye kuweza kufungua viwanda visivyopungua 8 ambavyo tayari tumefungua Simiyu na sasa hivi tunakwenda Mafinga, halmashauri za Mafinga. Kule kuna vijana ambao hawana, vijana na kina mama ambao wameweza kujiunga katika vikundi. Tunatengeneza zile cluster ambazo zinapata ufadhili na hatimaye kuwa wazalishaji. Lengo ni kuweza kuzalisha vitu kama hivi ambavyo ni sabuni. Sabuni mpaka dakika hii inayozalishwa Tanzania ni kiasi kidogo, na kiasi kingi tunapokea kutoka nchi za wenzetu, nchi za nje. Lakini tungetamani kulingana na kauli ya Mheshimiwa Rais, jemedali wetu Rais Joseph Pombe Magufuli, ambaye angependa kuona uzalishaji wa viwanda vidogo vidogo hivi vya kuzalisha sabuni, mafuta ya kujipaka, mafuta ya kula tunafanya ndani ili kuweza kulinda pesa zetu za ndani zibaki ndani ya nchi, na tunaweza tukajenga uchumi imara ambao sio uchumi tegemezi, kwa sababu tutakuwa tumekuwa wazalishaji kwa wingi, viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante kushiriki kwenye Tunatekeleza.
Asante sana.
Nashukuru sana. Ni Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bengi Issa, ambaye nilikuwa naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Kuna fursa nyingi, unachotakiwa kufanya ni kujua unazitafutaje na unazitafutia wapi hizo fursa. Changamoto hiyo na kuachia wewe mtazamaji wangu. Sina la ziada kutoka katika Tunatekeleza. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC iliyokuja katika ofisi hizi la Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, jina langu Aisha Muhidin, asante na kila la heri.